Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia sana jioni njema ambayo ndiyo wakati wetu umefika wa kuwa na ibada yetu ya jioni katika mahali ambapo huwa tunakutana katika districts ama mitaa yetu ya St. Monica, na pia wengine wote wakaribishwa katika mahubiri haya ya jioni ya leo. Jina langu ni Benson Kigunyu Maina, curate katika St. Monica Utawala, na Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Ameendelea kunilinda, kuniokoa na kunidumisha na pia kunipa tumaini ya uzima wa milele. Na tuombe. Twaja mbele zako jioni njema Mungu wetu kwa shukrani kuu mioni mwetu, maana jioni hii ni wewe umeifanya na kutuwezesha kuketi pamoja chini ya miguu yako tusikie neno lako. Twaomba ya kwamba katika yale yote ambayo utatuzungumzia, Mungu mwema, ukatufanye tuwe na mioyo ya kuelewa na kufuata agizo lako, ili Mungu mwema tumaini letu liendelee kukolea ndani yako. Nitumie kama chombo ili ujumbe wako ufikie watu wako. Nena nami ili nami ninene na watu wako, maana twaomba kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina. Mahubiri yetu jioni ya leo yatatoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 11 kuanzia aya ya kwanza kuendelea mpaka aya ya 11. Samueli wa kwanza 11 aya ya kwanza kuendelea mpaka 11. Na nitayatoa mahubiri yetu leo kwa lugha ya Kiswahili. Sauli aukomboa mji wa Yabeshi. Nahashi Mwamori akakwea kuuzunguka kwa jeshi mji wa Yabeshi Gileadi. Watu wote wa Yabeshi wakamwambia, fanya mkataba na sisi na tutakuwa chini yako. Lakini Nahashi Mwamori akajibu, nitafanya mkataba na ninyi tu, sharti kwamba nitang'oa jicho la kulia la kila mmoja wenu, na hivyo kuleta aibu juu ya Israeli yote. Viongozi wa Yabeshi wakamwambia, tupe siku 7 ili tuweze kutuma wajumbe katika Israeli yote. Kama hakuna hata mmoja anayekuja kutuokoa, tutajisalimisha kwako. Wajumbe walipofika Gibea ya Sauli na kutoa taarifa juu ya masharti haya kwa watu wote, walilia kwa sauti kubwa. Wakati huo huo, Sauli alikuwa anarudi kutoka mashambani akiwa nyuma ya makasai wake, naye akauliza, watu wana nini? Mbona wanalia? Ndipo wakamweleza jinsi watu wa Yabeshi walivyokuwa wamesema. Sauli aliposikia maneno yao, Roho wa Mungu akaja juu yake kwa nguvu, naye akawaka hasira. Akachukua jozi ya maksai na kuwakata vipande vipande, naye kuvituma hivyo vipande kupitia wajumbe katika Israeli yote. Wakatangaza, hivi ndivyo itakavyofanyika kwa maksai wa kila mmoja ambaye hatamfuata Sauli na Samueli. Kisha hofu ya Bwana ikawaangukia watu, nao wakatoka kama mtu mmoja. Sauli alipokusanya huko Bezeki, watu wa Israeli walikuwa 300,000 na watu wa Yuda 30,000. Wakawaambia wale wajumbe waliokuwa wamekuja, waambieni watu wa Yabeshi Gileadi, kesho kabla jua halijawa kali mtaokolewa. Wajumbe walipokwenda na kutoa taarifa hii kwa watu wa Yabeshi, wakafurahi. Wakawaambia Waamoni, kesho tutajisalimisha kwenu, nanyi mtaweza kututendea chochote mnachoona chema kwenu.
Aya ya 11 na ndiyo ya mwisho. Kesho yake Sauli alitenganisha watu wake katika vikosi vitatu. Wakati wa zamu ya mwisho ya usiku wakaingia katika kambi ya Waamoni na kuwachinja mpaka mchana. Wale walionusurika wakasambaa kiasi kwamba hawakusalia watu wawili pamoja. Na hili ndilo neno la Bwana. Wapendwa, hadithi hii ni ya kuhofisha, lakini vile vile ni ya kutupa tumaini. Kichwa cha mahubiri yetu jioni ya leo ni WOKOVU WETU WAJA KARIBUNI. WOKOVU WETU WAJA KARIBUNI. Kwa Kiingereza, our salvation is near. Somo hili linaongea kuhusu uvamizi ambao mmoja wa maadui wa taifa la Israeli alinuia kuufanya. Jina lake huyu adui ni Nahashi, kiongozi wa Amori. Kwa vile alijua taifa la Israeli lilikuwa limetengana, aliona badala ya atumie nguvu na mali nyingi kwa vita, ama pia wakati mrefu, atumanie Waisraeli waambiwe wakubali tu kwa hiari yao kufanya mkataba naye ili wawe chini ya uongozi wake. Ilikuwa kama mwezi mmoja tu baada ya Sauli kutawazwa kama mfalme wa kwanza wa taifa la Israeli, baada ya Wanaisraeli kutamani kuongozwa na binadamu mwenzao badala ya Mungu. Wanaisraeli walikataa theokrasia ama theocracy ambayo ni uongozi wa Mungu, wakakubali demokrasia ama democracy ambayo mwishowe ilileta shida kwao, na hata wa leo dunia mzima huonja matunda makali au matunda machungu ya uamuzi wa kukataa uongozi wa Mungu dhidi ya uongozi wa kibinadamu. Nahashi alinuia kuwang'oa Wanajabeshi Gileadi macho yao ya upande wa kulia ili awaibishe jinsi alivyowafanyia wana Gadi na Rubeni. Watu 7,000 walitoroka wasing'olewe macho yao, na ndio hawa sasa ambao Nahashi anawafuata. Kwa kujua kwamba hawakuwa na umoja, alitaka basi atumie unyonge wao wa kukosa umoja ili aweze kuwadhulumu. Alijua pia kwamba hawangeweza kupata mtu wa kuwaokoa, na hivyo walipomwambia awape siku 7 za kutafuta wa kuwaokoa, alikubali tu bila kusita. Kwake aliona ameshinda pasipo mvutano, pasipo vita, wala muda mrefu, wala kumwaga damu nyingi. Wanaisraeli nao walituma wajumbe kwa Sauli sehemu inayoitwa Gibea ili aelezewe masharti walivyowekewa na Bwana Nahashi kabla ya kujisalimisha kwake. Kilio cha kukosa tumaini kilijaa mji wote wa Sauli, kilijaa mji wote, na Sauli mwenyewe akashangaa ni cha nini, maana alikuwa anatoka kwa shamba alipokuwa analima akitumia ng'ombe dume zake. Alipoelezewa sababu ya watu kulia vile, Roho wa Mungu akaja juu yake kwa nguvu, na hapo hapo hasira ikampanda. Akaelekeza hasira yake kwa dume zake aliyowatumia kulima shamba lake, na akawakatakata vipande vipande, akawaua. Vipande hizo za nyama akazitumana zipelekwe kwa watu wote, wakionyeshwa vile amevifanya, na ujumbe kwamba mwenye atakataa kujitoa kwa vita, dume zao pia watakatakatwa vivyo hivyo alivyovikatakata ama alivyowakatakata ng'ombe dume wake.
Hofu ikatanda Yabeshi mzima, na wakachukua hatua za kutii amri yake Sauli. Aya ama mstari wa 8 watuambia kuwa watu 330,000 walikusanyika pale Bezeki, watu 300,000 wakitoka Israeli na 30,000 wakitoka Yuda. Mara nyingi kabila ya Yuda hutajwa kando na makabila mengine 11 ya Israeli kwa sababu kadhaa, lakini hapa nitataja kama 3 ama 5 hivi. Sababu ya kwanza, Yuda ndiyo ilikuwa kabila kubwa zaidi kati ya makabila mengine. Unaweza kusoma haya katika Hesabu ama Numbers mlango wa kwanza aya ya 20 mpaka 46. Sababu ya pili ni kwamba Yuda ndilo kabila ambalo lilitoa wafalme wengi zaidi katika Israeli mzima. Unaweza kusoma pia kutoka Mwanzo au Genesis mlango wa 49 aya ya 8 mpaka 12. Sababu ya tatu, Yuda pia ilikuwa kati ya makabila machache yaliyorudia Mungu baada ya miaka 100, one century, ya kuwa katika uhamishoni au utekaji na mataifa ya kigeni. Sababu ya nne, Yuda ndilo kabila ambalo alitoka Masihi, yaani Mesia. Unaweza kusoma haya kutoka Mika mlango wa 5 aya ya 2. Sauli alipoona jinsi watu walivyojitoa, aliona analo jeshi la kutosha vita. Akatuma wale wajumbe kuambia watu ya Yabeshi Gileadi kwamba kesho kabla jua halijawa kali mtaokolewa. Nitarudia, kesho kabla jua halijawa kali mtaokolewa. Taarifa hii ya kuokolewa ilipokelewa kwa furaha kuu na watu wa Yabeshi Gileadi, mpaka wakatuma ujumbe kwa Nahashi adui yao kwamba watajisalimisha kesho yake kwake awatendee chochote alichotaka, kama tulivyosoma. Hivyo Nahashi akakaa starehe akigoja kujisalimisha kwa wanajabeshi Gileadi bila kujua kwamba chuma chake ki motoni. Sauli aliweza kutenganisha wale watu 330,000 kwa vikosi vitatu, na kabla ya kupambauka, yaani kama saa 9 ya usiku, Sauli na vikosi vyake vitatu wakaingia katika kambi ya Waamoni na wakawachinja mpaka mchana. Waamoni hawakupata hata nafasi ya kujipanga, maana walikuwa wanangojea mchana ufike wanajabeshi Gileadi kwa hisani yao waweze kujisalimisha. Biblia yatuambia katika aya ya 11 ikiishia kwamba waliookoka, yaani manusura, hakuna aliyekuwa na mwingine, maana ilikuwa kwa kila mmoja ilikuwa ni mguu niponye. Wapendwa, wokovu wetu u karibu, na tunafundishwa mambo kadhaa na hii hadithi. Kwanza ni ya kwamba uongozi wa Sauli ulikumbwa na changamoto kali sana mwanzo mwanzo, lakini alipoleta umoja kati ya watu aliowaongoza na mwishowe wakawashinda Waamoni, uongozi wake uliweza kushika vizuri ama kudhibitika, na uliweza kudhibitika pia na wale ambao Biblia katika Samueli wa kwanza 10 aya 27 inawaita wakorofi ama wale waliomdharau ambao hawakumpenda awe kiongozi wao. Biblia inatuambia vizuri ya kwamba hawa waliomdharau, hawa wakorofi, hata wakati alitawazwa hawakuweza hata kumpelekea hata zawadi. Lakini Sauli alinyamaza tu, akagoja siku yake ya kuendelea na kazi. Sisi pia wenye wanatudharau, maana ni wengi, hao wakorofi wetu wasifanye tufe moyo. Kila mmoja wetu anao watu ambao wanamdharau. Kuna wale ambao wanatukorofa, kuna wale ambao pia wanatoa ukorofi kwetu, na vile vile kunao wanatucheka na wakituongea kichini chini. Lakini waache watucheke kwamba hatuna riziki, kwamba hatuna kazi, kwamba sisi ni maskini, kwamba sisi ni waongovu hohehahe, sisi ni waongovu ombaomba, sisi ni watu ambao hatuna nguvu. Lakini siku ya wokovu wetu, siku ya wokovu wako inakuja na iko karibu sana. Hawatakucheka, hawatakudharau milele. Hutadumu katika hali ya kuchekwa na hutadumu katika hali ya kudharauliwa milele, ama hali ya kukosa kazi milele, ama hali ya kukosa raha jamii katika jamii yako milele. Mungu wetu anaandaa riziki. Mungu wetu anakuandalia kazi. Mungu wetu anaandaa furaha, anakuandalia amani yako hivi karibuni. Bora tu tumngojee kwa imani na kwa kuomba, maana ni Mungu mwaminifu na atakuja. Jambo la pili ambalo tunalisoma hapa ni kwamba kama Nahashi alivyotaka kuwateka Wanajabeshi na kuwang'oa macho, sisi tusikubali kuweka mkataba na adui shetani au na mtu yeyote ama na kitu chochote, eti kwa sababu wakati huu hatuna chochote. Jicho lako ndilo nuru au mwangaza wako wa kesho na wa siku ya leo. Hivyo ukilipeana ling'olewe, utaisha, utakuwa kipofu, hutaweza kutembea, hutaweza kujua mahali hatari iko. Usitupilie tumaini lako chini, maana utaisha. Shikilia bado kidogo, maana wokovu wako, wokovu wetu uko karibu. Bado kuna mapambano, na tunajua ya kwamba Ukristo ni hali ya kupambana na shetani, kupambana na dhiki, kupambana na shida za aina tofauti tofauti. Na kwa hivyo katika kupambana, Mungu ambaye tunajua ya kwamba halali angali ako njiani na wokovu wake u karibu. Somo ambalo ni la tatu ambalo tunaweza kusoma kutoka hapa ni kwamba anger or anger is a powerful emotion. Hasira ya Sauli ilimfanya ajawe na roho wa Mungu na akafanya uamuzi ambao ulikuwa uamuzi bora baada ya kukasirika. Hata sisi hasira yetu ya kupigana na maovu na dhambi na ukandamizaji wowote ule ule katika maisha yetu, ukandamizaji katika nchi yetu na mahali ambapo tunaishi ni mwingi sana. Lakini hasira yetu inaweza kutumika katika hali ya kuwaokoa wale ambao wanaonewa, wale ambao wanadhulumiwa, wale ambao wanateseka. Na pia wewe uliye katika dhambi, ukikasirikia shetani na kumwambia imetosha, umpokee Yesu awe nahodha wa maisha yako, hasira hiyo itakufaidi, italeta faida sana, kama vile hasira ya Sauli iliweza kuwaokoa watu wa Yabeshi Gileadi. Tumwachie Yesu nafasi awe nahodha wa maisha yetu. Roho wa Mungu akikukunjia kama alivyofanya kwa Sauli, akuonyeshe na akuelekeze kwa kutekeleza wajibu wa kumpendeza Mungu, usirudi nyuma. Enenda kwa ujasiri, ulete ukombozi na manufaa kwa wanaoteseka na kwa wanaogandamizwa. Na unapofanya hivyo, Mungu ataweza kuitwa Mungu katika ulimwengu huu na katika jamii hiyo na katika wale watu wote ambao unatetea.
Jambo lile lingine ambalo ni tunaweza kulitoa katika kifungu hiki ni kwamba wacha kulia. Wacha kulia. Hawa walipopewa habari ya kwamba watang'olewa macho yao, walilia sana. Waume kwa wake na kwa watoto wote walilia sana, kwa maana walikosa tumaini. Sisi pia nawaomba ya kwamba tuache kulia, tuache kusumbuka, tujiachilie kwa Mungu. Kilio hakitafaa wakati kama huu. Kile ambacho kitatufaa ni kumtafuta Yesu atuokoe, jinsi Yabeshi walivyomtafuta Sauli. Na ndio maana huwa tunasema na tunasoma katika Biblia, ask, seek and knock. Yaani omba, tafuta, bisha na utapewa, utapata na utafunguliwa. Badala ya kulia, enda kwa Yesu, umtafute, umuite na ubishe kwake, na utapata hakika ya kwamba atapatikana, atakusikia na atakufungulia. Watu siku hizi wanakaa tu wakilia, wanakaa tu wakiangalia upande wa kulia, wa kushoto, juu na chini, na wamesahau ya kwamba kimbilio ambacho ni tosha ni kwa Yesu peke yake. Kilio chetu bila kuchukua hatua ya kumwendea Yesu ambaye ni Mwokozi wetu hakitaweza kutufaa. Na kwa hivyo wacha kulia, mwite Mwokozi, atakusaidia. Jambo lile lingine ambalo twalisoma hapa ni kwamba watu 330,000 walijitoa wapiganie haki yao na haki ya nchi yao. Na kwa hivyo Mungu pia anataka kila mmoja wetu ajitoe, ahesabiwe kwamba ako tayari kufanikisha kazi yake ulimwenguni huu, katika nyumba au jamii zetu, na pia katika kanisa letu. Na kwa hivyo jitoe uweze kuhesabiwa. Usikubali kuachwa nyuma kwa kazi ya Mungu. Mungu anataka kukutumia wewe ili ulete ufanisi wa kiroho, ufanisi wa kiimani na afya kwa ulimwengu na kwa jamii na pia kwa kanisa lake. Kwa hivyo jitoe. Labda ni wewe pekee Mungu anagoja ili aweze kukutumia ili wokovu uweze kupatikana kwa jamii, kwa nchi na kwa kanisa lake. Labda ni shilingi yako 100 anagoja ili iweze kusimama na kazi yake katika kanisa, ili kanisa na kazi yake iweze kuimarishwa. Jitoe, jitoe, uhesabiwe ya kwamba unachukua hatua, sio kulia tu unalia. Komboa, okoa jamii yako, okoa kanisa lako na uokoe dunia yote kwa kujitoa sasa. Maana wewe ukijitoa, nami nijitoe, jirani yangu ajitoe, na yule mwingine wa kijiji kile kingine ajitoe, tutakuwa jeshi kubwa kama ile ya Sauli, na tutaweza kukomboa zile shinda ambazo ziko katikati na miongoni mwetu. Somo lingine ni kwamba usiku wa manane ndio hawa wanajeshi walipoenda na kukatakata wale walikuwa wanangojea ya kwamba watajisalimisha. Na kwa hivyo usiku wa manane ndio wana Yabeshi Gileadi waliamka na kuvamia maadui zao wa Amoni. Hapa tunafundishwa ya kwamba vita tulivyo ndani yake tutavishinda tu tukijinyima usingizi na kumwomba Mungu. Nitarudia, vita tulivyo navyo ama tulivyo ndani yake tutavishinda tu tukijinyima usingizi na kumwomba Mungu. Na kwa hivyo wapendwa, tukilala Shetani atatuweza. Shetani atatung'oa macho yetu. Shetani atafanya tufe tu bure. Tukijiachilia bila kuchukua hatua, hatari na makali ya COVID-19 vitatumaliza, na hata maradhi mengine, na hata ile hali ingine ya kukosa hela itatumaliza. Tutakufa njaa kama hatutachukua hatua. Vile vile tusipotubu dhambi wakati huu tulipo na muda, tutakwisha, maana ya kesho hatuyajui. Yesu anaweza kurudi kabla ya kesho, na kwa hivyo ni vyema tutubu dhambi zetu wakati huu kabla hakujakucha, maana hatujui kutakuwa namna gani. Jambo lingine ni kwamba wakati shetani adui yetu anangoja mchana ili atung'oe macho yetu ya imani, hebu nasi tuamuke na tumkabili kwa nguvu za Mungu na tutaokolewa. Maana anapogoja ya kwamba kesho atatutumia jinsi ametutumia leo kwa maovu, wacha na sisi tukibirie kimbilio letu ambalo ni bora, ambako ni kwa Yesu Kristo, ili tuweze kujisalimisha kwake Yesu badala ya kujisalimisha kwake shetani, na tutamshinda shetani katika ile hali ambayo ni ya nguvu na imani ambayo inatoka kwa Mungu. Na ninapomalizia ama mwisho kabisa, Nahashi Muamoni ndiye shetani wa leo, na angali anatutisha kwa njia nyingi. Kwa hivyo wapendwa, tusikubali huyu shetani Nahashi Muamoni wa siku ya leo afanye imani yetu ife, akipitia kwa kukosa kazi, akipitia kwa magonjwa kama COVID-19, akipitia kwa siasa za vyama na wanasiasa au na misukasuko ya kijamii. Ni vyema tusimame wima, wokovu wetu u karibu. Tumwalike Mungu maishani mwetu ili atupiganie na yote maovu, maana yeye pekee ndiye wokovu yetu, yeye pekee ndiye tosha. Na kwa hivyo wapendwa, ni vyema basi tumkimbilie Yesu, ni vyema tumtafute Yesu, na tukimtafuta tutampata. Ni vyema tumuite Yesu, maana tukimuita atatuitika. Ni vyema tubishe kwa Yesu, maana tukibisha kwake atatukaribisha na kutufungulia wokovu wake ambao utapatikana tu kwake, sisi tukienenda kwa imani, kwa kujua ya kwamba kimbilio letu bora ni kwake Mungu wetu aliye hai. Bwana wabariki na watendee mema mnapomgoja na wokovu wake. Na tuombe. Twakushukuru sana Mungu wetu, maana umenena nasi kupitia kwa neno lako. Twaomba ya kwamba Mungu mwema utupe nguvu na imani yetu ili iweze kusimama vyema unapotuandaa katika ufalme wako wa huko juu mbinguni, ili katika ulimwengu huu tulio ndani yake tuweze kushinda yale yote ambayo tunakubana nayo kwa nguvu zinazotoka kwako. Tuongeze imani Mungu mwema. Tunapobisha Mungu mwema, twaomba ya kwamba ukatufungulie. Tunapokutafuta Mungu mwema, twajua ya kwamba tutakupata. Tunapokutafuta Mungu mwema, wacha tukakupate na tuweze kuwa na ushirika na wewe. Tupe nafasi Mungu mwema ya kushangilia wokovu wetu kupitia kwa yale yote ambayo tuko ndani yake, ili wale ambao wanatudharau na hata shetani mwenyewe na wakorofi wakaweze kuaibika kwa kujua ya kwamba tunaye Mungu ambaye hajashindwa na vita vyovyote, maana wewe ni Mungu wetu. Na haya twaomba kwa imani kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Mungu awabariki.